Ni elimu ikitolewa na polisi nchini India na pia katika maeneo mbalimbali duniani kuhusu madhara ya virusi vya korona yaliyosababisha kubadili maisha ya kawaida ya binadamu na kuathiri shughuli zake zikiwemo za kiuchumi, kiutamaduni na kijamii. Polisi akiwa juu ya farasi amepita mitaani kutangaza elimu ya uelewa wa maambukizi ya korona. Farasi huyo amevalishwa kitambaa chenye michoro ya muonekano wa virusi vya korona. Na katika mji wa Bangalore kusini mwa India, askari wa usalama barabarani nao wameonekana kucheza wakiwa wamevalia kofia ngumu zenye muonekano wa virusi vya korona, ikiwa ni njia mojawapo ya kutoa elimu ya maambukizi ya virusi hivyo kwa madereva na wapita njia. India imeendelea na kampeni ya kuwataka watu kubakia majumbani kama njia ya kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Wakati huo huo, maafisa nchini humo wanajaribu kuwafuatilia washiriki wa tamasha la kidini ambalo limekuwa kitovu cha kusambaa kwa virusi. Pia nchini Saudi Arabia, waziri anayeshughulikia masuala ya hija amewataka Waislamu kuacha kwa muda maandalizi ya hija ya mwaka huku kukiwa na kutoeleweka kwa hali ya maambukizi ya virusi vya korona itakavyokuwa duniani. Kufuatia kusambaa kwa virusi hivyo duniani, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa tahadhari kukiwa na ubashiri juu ya uwezekano wa madhara ya hatua ya kiuchumi zilizowekwa katika kukabiliana na virusi hivyo. Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona duniani kwa sasa inakaribia watu 860,000 na vifo zaidi ya 42,000. Idadi jumla ya watu waliokufa nchini Marekani pekee kwa sasa ni zaidi ya watu 4,000, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuliko watu waliokufa nchini China yalikuanzia maambukizi ya virusi hivyo mwishoni mwa mwaka jana. Chuo kikuu cha Johns Hopkins kimesema watu 865 wamefariki dunia katika muda wa saa 24 zilizopita nchini Marekani na watu zaidi ya 189,000 wameambukizwa virusi hivyo nchini humo. Rais Donald Trump amewataka Wamarekani kufuata miongozo, akisema hali iliyopo sasa ni suala la kufa au kupona, akisema kuna wasiwasi kuwa watu 200,000 huenda wakafa nchini humo kutokana na ugonjwa wa COVID-19 kutokana na kasi iliyopo ya maambukizi yake.